Shine on the harbor, night has fallen down.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tunataka tusikize kutoka juu mbinguni. Tusikize neno la Mwenyezi Mungu. Yesu asifiwe. Itutie moyo, itubariki. Shangilia Yesu mpaka mahali watafika mahali hapa. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Amen.
Thank you.
Amen. John ama Yohana Mtakatifu 5 kuanzia hapo. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao wamepooza, wakigonga maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni siku wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro niende.
Amen. Salamia mtu mwambie Yesu anakupenda. Niangalia mtoto wa Mungu, sema amen. Ni mama yule amelala peke yake. Mtu kama amekaa karibu na yeye na aongei, mwambie toka karibu na mimi. Nataka tuhubiri na wewe, inua mkono wako, sema amen. Yule wa mitambo nisaidie mimi vizuri hii speaker hii inaitwa nini hii? Microphone. Atengeneze mzuri kidogo, aongeze mimi sauti kidogo. Tuseme wote amen. Kama ungali uko hai na unasikia sauti, sema amen. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya ofisi ya wilaya kunipa nafasi hii ili kwamba niweze kunena kwa matanga ya aliyelala. Si kwamba mimi ni mzuri kuliko watumishi wa Mungu wengine, lakini neema imenipata leo. Nataka nishukuru Mungu
Nataka nenya khusima Wele
kwa sababu ya nafasi kama hii.
khubela bise bya luno.
Sio rahisi kupatikana kama uko hai masaa kama haya.
Sabuli bwangu khunyolekhana noli mulamu khubise nga bino tawe.
Nimekuwa nikikuja barabarani nikawa naongea na wamama wawili ambao tulikuwa tunakuja na wao.
Nakhabona enicha khungila, nakhabona endose nende basyale babili nekhwicha nenabo khungila.
Tukasema siku hizi matanga iko kila mahali.
Khwabola khuli lelo kamasika kali buli abundu.
Mama mmoja akanitia moyo akasema
Mayi mulala kamba kumoyo nabola ali khabicha khukhola bise babandu balasikha bandu babwe, bandu balasikha bandu babwe, bilola bise
inaenda kufika wakati watu watazika watu wao. Aha, watu watazika watu wao. Yaani itafika wakati hii boma ya Ngokho iko na matanga,
lukoba lwakokho luli kamasika mwajirani buli kamasika nono khuyetana khulaba khulume.
ya mwingine iko na matanga. Sasa kwenda kusaidiana inakuwa ni vigumu. Nikasema Yesu anarudi.
Nabola nandi bise be Yesu akhakobola, khubela Yesu akhakobola.
Wapendwa, kwa sababu Yesu anarudi, lazima tujiandae. Salamia mtu mwambie karibu tena.
Esyewo syombololi
Msalamie mwambie mchungaji amekusalamia.
karibu lundi
Tuseme amen.
bololi amen.
Naitwa Reverend David Chasia,
Bananga Reverend Phineas Wanyama,
mchungaji wa Maabusi PH.
omwili wachiwa munoyi wa PH.
Amen. Nasema katikati ya Mabukusu hawa kutoke mawaziri ndani,
Khubona khuli bakarikari bwa Babukusu baliyo nende bakhongo besiba, balimo nende basilikhi,
kutoke madaktari ndani, kutoke wale ambao ni watu wakubwa,
balimo nende bandu bakhongo mwisina lya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen.
Nibo osubila oli amen.
Mahali tumesoma ni habari za Yesu Kristo.
Abundu ndio wakhasoma elikhwa lya Omwami Yesu Kristo.
Na ninataka mtulie niwahubirie ama nikutandike niki.
Ikhala busasi mololekhesye likhwa lya Omwami.
Si mlikuwa mnaongea kama tumekaa.
Sabele mulimo mwana khwikhale nono ikhala asurekeresi
So kaa chini. Wale mnagawa chakula mwache kugawa chakula, tuhubiri.
namusima bifuria fundikha
Ambia mtu hapa ni hatari.
bolera omundu uli anano sebili bisa bilayi ta.
Inua kwa mkono sema amen.
Loma oli amen.
Kama uko kwa madhabahu nisaidie kuhubiri, tuseme amen.
Noli mubali bola oli amen.
Yesu ako katika mji wa Yerusalemu.
Omwami Yesu ali musibo sya Jerusalemi
Na kitabu hiki ambacho tumesoma, mwandishi ni Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo.
na sitabu nisho wakhasoma sino owandika ali Yohana owaba omwikisi nafasi ya Yesu Kristo.
Biblia inasema baada ya Yesu kukuja duniani,
Evangeli iboleli bisa nibyo Yesu kachila musibala.
Biblia inasema akaanza kufanya huduma.
Evangeli iboleli kachaka khukhola ekasi.
Na Biblia inasema katika kutenda huduma,
Ne evangeli iboleli khurotane khukhola ekasi yewe.
Biblia inasema kuna vitu vilikuwa vinafanyika.
Evangeli iboleli biliyo bindu byabechanga bikholekha.
Asante ndugu yangu.
Asante wasi.
Kuna vitu vilikuwa vinafanyika.
Biliyo bindu byakholekhanga.
Wagonjwa walikuwa wanapona, vipofu walikuwa wanaona, bubu walikuwa wanaongea.
Balwale babo bawonanga, babofu babonanga, bakhalomaloma ta balomaloma.
Leo nataka nitangaze katika matanga haya ya mama, naomba Yesu aponye vipofu, naomba Yesu aponye viwete, naomba Yesu aponye viziwi, naomba Yesu aponye kansa.
Luno ndikhembola ndi mubasika kama ino Yesu awonie babofu, wala awonie baleme. Bole Yesu abahunya, Yesu awonie bilwale babunga.
Sema amen.
Bololi kabe karyo, bololi kabe karyo, bololi kabe karyo.
Sema amen. Sema amen.
Hallelujah.
Speaker juu. Sikia.
Bulira.
Biblia inasema Yesu, ukisoma mlango wa pili ya Yohana,
Evangeli iboleli nosoma Yohana olunyiriri lwa kabili, Yesu kacha Yerusalemi.
Yesu ameenda Yerusalemu. Wakati ameenda Yerusalemu, akakuta watu wanafanya biashara
Ebisa kacha Yerusalemi kanyola bandu bakhola buyinda mukanisa munju y'omwami.
ndani ya kanisa. Biblia inasema Yesu akachukua kiboko akaanza kuwachapa vizuri, akaanza kuwafukuza, akawaambia neno moja: nyumba ya baba yangu itabaki nyumba ya sala, nyumba ya maombi, ni nyumba ya maombi.
Evangeli iboleli kabukula siboko kachaka khubachapa mukanisa, kachaka khubatimania, nababola likhuwa lilala, enju ya papa wange elinju ya kamasaba, elinju ya kamasaba.
Haleluya, haleluya, sema amen.
Oli haleluya, haleluya, kabe karyo.
Imefika wakati baba wasia
Byole bise papa obasya khulakenanga nebiboko mukanisa.
tutatembeanga na viboko kanisani. Kuna mapepo zingine hazitokangi na neno, zinatoka na kiboko.
Bilio bisyene bilala sabirurangana likhuwa ta, birura nebiboko.
Watu wanaangalia wachungaji kwa macho.
Bandu balola belwachi mumoni byole bise ourusya siboko, siboko sya kawaida ta, siboko sya roho, siboko sya roho, siboko sya roho.
Imefika wakati tunanyorosha kiboko, kiboko ya kawaida, kiboko ya roho, kiboko cha roho, kiboko cha roho. Sikiza mtoto wa Mungu, Biblia inasema Yesu akachukua kiboko akaambia watu, mnafanya nini hapa?
Ulila omwana wewele. Evangeli iboleli Yesu kabukisha siboko kabola bandu mukhola sinano, kabachapa siboko kabatimania.
Akawachapa kiboko, akawafukuza. Biblia inasema zile pesa zao Yesu akamwaga, akawaambia nyumba ya Baba,
Evangeli iboleli silingi chabwe kachukha kababolela enju ya papa wange,
nyumba ya Baba haitakuwa ya masengenyo, nyumba ya Baba haitakuwa ya vitina, nyumba ya Baba haitakuwa ya kuuana, ni nyumba ya maombi, ni nyumba ya uponyaji.
enju ya papa eli ya bichesa, enju ya wewe seli ya bitina ta, enju ya papa seli ya khwirana ta, elinju ya kamasaba, enju ya buwonia, pokea buwonia, pokea buwonia, pokea buwonia.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Can we preach together?
Khunyala khwerwa chalala,
Jameni, tuhubiri pamoja.
khwirwa chalala.
Niongeza sauti ndugu yangu. Fanya hivi. Baada ya Yesu kupiga watu viboko,
Baada ya Yesu khukhupa bandu biboko,
wakaanza kumchukia.
bachaka
Ukiona watu wanakuchukia, haijaanza na wewe.
Ona bala ona bandu bakhubira. Sejachakile nawe ta.
Wacha kusikia vile watu wanakuchukia.
Lekha khuwulila bubi bandu bakhubira.
Usisikize maneno yao, usisikize mipango zao.
Okhawulila kamakhuwa kabwe ta. Okhawulila mipango yabwe.
Sikiza kile Mungu anasema, sikiza kile Mungu anasema.
Ulila liko wela aloma. Liko wela aloma.
Can I preach?
Nyala nerwacha.
Niwahubirie Injili?
Berwachile evangeli.
Kama tuko pamoja sema amen.
Nakhuliyala boli kabe kario.
Sema amen.
Boli kabe kario.
Baada ya Yesu kupiga watu kiboko,
Awo niyo Yesu kapila bandu biboko.
walimchukia.
Bamubirira.
Unajua Wakristo wengi
Omanye Bakristo bakali
hawapendi mtu anawaambia ukweli.
sebenyanga mundu bole bungali ta.
Pasa akisema wewe ni mchawi,
Omulachina abola ali womulosi, omubirira lukali.
unamchukia sana. Pasa akisema umefanya usherati, unasema pasa ni mbaya, nitatoroka kanisa.
Omulachina abola ali wakhola buweyi, nobola ali mwilachila omubi, wilukha mukanisa.
Mama, hata ukitoroka Jehova bado atakufuata.
Wata wakhelukha, welale khulondakho, welale khulondakho, lyola chala khulondakho.
Kwenye utaenda, Jehova bado atakufuata.
Baoni ocha ta.
Inua mkono, sema amen.
Sekumukhono boli kabe kalio.
Ai, kanisa la Mungu, sema amen.
Sekumukhono boli kabe kalio.
Ambia jirani yako chuki.
Bololo siminana nawe buli libuba.
Wakaanza kuchukia Yesu kwa sababu amewachapa nini?
Bachaka khubonela Yesu libuba.
Kiboko.
Sikila kabapile siboko.
Leo tunatandika watu viboko.
Lino khupakho bandu biboko niyo.
Wamefunga watoto wetu vya kutosha, wamefunga manyoka vya kutosha, wamefunga machura vya kutosha, wamefunga majini vya kutosha.
Baboyile bana befe bakutosya. Baboyile chindemu bakutosya. Bakhola biboko Aha.
Tunaamurisha nguvu za Bwana, zinaleta kiboko, zinaleta nguvu za Roho, zinaleta nguvu za msalaba.
Ole khubala Amerika.
Sema amen.
Boli kabe kario.
Nimefurahi sana.
Nasangalile buno.
Hii familia kuna kitu wameongea.
Mufamili ino silipo sisyo bakhalomaloma.
Kuna buzito kwingine kulisema, sikizeni.
Aliyoko nikabola abolila alirekeresya.
Mwache kudanganyana hapa.
Mulekhe khubesya nano.
Nyinyi mnakujanga tu pamoja wakati wa matanga.
Mubolanela sa bubeyi mumasika.
Baada ya matanga mnaachana.
Kamasika nekawele mulekhana.
Hiyo roho ninaikemea.
Kumwoyo niko khukukania.
Watoto wa Ngokho lazima wawe na amani.
Abana bawele paka bawele
Watoto hawa waelewane.
Lazima bana bawele
Kama kuna mtu anawatenganisha, Yesu atoe.
Omundu oyo Yesu
Kama kuna miroho ya wachawi, Yesu atoe. Kama kuna vita, Yesu atoe. Kama kuna mahangaiko, Yesu atoe. Nilikuja kugundua kitu kimoja.
Nechile namanya sindu silala.
Mahali kuna amani.
Abundu niyo bulayi buli.
Hebu niangalie nani. Mahali kuna amani.
Abundu niyo bulayi buli.
Mahali watoto wanasikizana.
Niyo bana bawulilisyana.
Mpaka kuna wengine wanatembea hapo.
Mana baliyo bandi becha bakendawo.
Wanapanda mbegu mbaya.
Babyala lubicho lubi.
Leo ninatangaza kama kuna miroho imetuma kwa mji wa Ngokho, Yesu anazitoa.
Luno khutangasya. Niba uliyo kimyoyo. Okhwama omwani kukulukamo. Yesu arusye.
Yesu anazitoa.
Yesu arusya.
Yesu anazitoa.
Yesu arusya.
Kama kuna watu wameenda kununua majini, wameenda kwa waganga kubomoa boma hili, tunasema Yesu atoe.
Baliyo bandi bakule kamachini. Bachile bulaganga. Khurusya bili ukaba luno. Yesu arusya.
Tunasema Yesu atoe.
Yesu arusya.
Tunasema Yesu atoe.
Yesu arusya. Aha.
Nisaidie.
Njete.
Inua mkono, sema amen.
Takumono bola likabe kario.
Sihubiringi bila koti, lakini
Salilwa changa bila likoti ta lakini luno kumumu kwalulile.
jua ni kali. Mnisamee nitoe.
Hamubele amumbele ndusie.
Vidwazi hapa ni moto.
Anano kumulilo.
Fanyako hivi.
Kholakho ori kumukhono mungaki.
Hata kwa madhabahu wengine wamekaa lakini wamefuga manyoka.
Ata khubwali bandu bekhalekho lakini baruka chindemu.
Ndio maana tunasema inua mkono na tuangalia na macho.
Sikila khubola khulusye kumukhono sokhosuta ta.
Naomba kabla hujatoka mahala hapa, ukifika nyumbani ukuta manyoka zimekufa.
Nekhesala nokharura anano ta. Nocha wole ngonyola chindemu chafwile.
Nataka nitangaze kwa mji huu, vile unamaliza watoto wengine, kabla uende kuwamaliza, kutana na nguvu za Roho, kutana na nguvu za Roho, kutana na nguvu za Roho.
Nekhembola munjumbu luno. Bakendela bana babene. Babacha khumala. Khubelekha kamani kamani ka roho. Khalilwa chandikhe bakhola bali chinjala.
Anasema injili isipite.
Ebobola bali bangeli khabira ta.
Anasema huyu ndugu asipone.
Ebola bali umundu yene akhubona efwe ta.
Yesu akasema, nimekuja ili watoto wangu wapate mahali pa kuabudu.
Omwami Yesu kabola ari nechile khubela bana base banyola buli banyabele evangeli boleli
Biblia inasema baada ya kuwachapa viboko,
bisebe khuba mbale khubaba biboko.
Biblia inasema wakamchukia Yesu.
Evangeli boleli bamubirira Yesu.
Wapendwa, Kuchukiwa ni kawaida.
Ekhubirwa lilisa kawaida.
Wachungaji, kuchukiwa ni kawaida.
Babelwachi obandu khubabile lisa kawaida.
Na mtu ambaye anakuchukia ni mwenye mnakula sahani moja.
Omundu khubila niye mulya naye khusahani ndala.
Hapo huwezi sema amen.
Awo sobololi kabe karyo ta.
Angalia hapo.
Lolano.
Wakati miroho zimeinuka,
Bisa nibyo kimyoyo kyenyokha.
haziwezi fanya watu wapate amani.
Sekikhola bandu banyola bulayi ta.
Akiona mtu anateseka,
Nabona omundu nanyola binyasyo.
anafurahia sana, anasema nilitaka hivyo.
Asangala muno. Abola ali nenya ndyo.
Hata vile watoto wa mama huyu ameongea,
Ata khubela bana bamayina nga nebakhalomaloma.
kuna mwenye amecelebrate, anasema very good, nilitaka watoto hao wasisikizane.
Aliwo omundu wakhasangala. Kabola ali kabela bulayi sana. Bana bane bawulisyana ta.
Kwa pamoja na wachungaji hao tunainua mikono zetu kama kuna matengano, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa.
Babelwachi. Kamakhono mungaki. Ali muno. Yesu arusye. Mwami arusye. Yesu arusye. Yesu arusye.
Siku moja Biblia inasema Yesu anaenda katika mji wa Bethsaida,
Yesu kundala. Evangeli boleli. Mwami Yesu kacha musibala sya Bethisaida mu Yerusalemu.
katika Yerusalemu. Na ujue kitu kimoja, amekataliwa,
Nomanya niyo sindu syala. Bamuloba.
amekataliwa, lakini anaenda huko.
Bamuloba. Lakini khacha bwene.
Wapendwa, watu wakikukataa, sikiza, wakikukataa wewe usiwakatae, wewe tenda mazuri, wewe enda zako, wafanyie mazuri na wewe uende zako.
Basi na bandu bakhuloba. Ulila khuloba. Okhabakayo okhabaloba. Okhole kamalayi. Okholeba okhole kamalayi. Oche byocha.
Kuna watu nilisema hata ulale chini.
Bali bandu bona ndi bakhakata bakhonasi.
Angalia mimi na mimi, hata ulale chini, hata kukanyage hivi, baada atasema utalala vizuri.
Ndolelele sese. Hata ngonasi. Hata uswale ori. Evangeli wakhola bulayi ta.
Mtu huyu hata ukisema wacha nikufe kwa niaba yao,
Omundu yuwe akhabolole khefwe khubelewe.
atasema hujakufa vizuri.
Alola wafwile bulayi ta.
Hata umulishe vizuri,
Hata omulisye bulayi.
atarudi aseme mimi sijashiba.
Alekobola bulayi silekhureta. Amen.
Wachungaji, msiangalie tu, mnisaidie.
Babelwachi mukhandula sata munjete.
Ona. Na kuna mapepo zimekuwa maeneo haya, maana kuna moto wa injili umeanza kuchoma, lazima watu watatembea sana.
Biliyo bisyana bili musibala sino. Sike kumuliro kwakaka khwosia. Bandu bachaka khukhukasa amani.
Utafikiri wanatembea, kumbe ni mapepo zinachomeka.
Bala bakenda khane bisyana kheba babarusya.
Na mimi nimesema sitatoka hapa hadi mapepo za maeneo haya lazima zichomeke, lazima zichomeke, lazima zichomeke, lazima zichomeke.
Sende rwano ta. Paka bisyana byesibala sino. Biyoye. Lazima biye. Lazima biye. Aha.
Kama unakubaliana na mimi, inua mkono, sema amen.
Niba ulisiana nase sokumukhono bololi kabe karyo.
Inua mkono wako, sema amen.
Sokumukhono bololi kabe karyo.
Yesu amechukiwa kule Yerusalemu,
Yesu bamubile Jerusalemi.
lakini Biblia inasema akarudi kule
Evangeli boleli. Kakobolayo.
mahali tumekataliwa.
Abundu niyo bakhuloba.
Baba, usitoroke.
Ukhelukhayo ta.
Kuna kitu Mungu anafanya, kuna mambo Mungu anafanya.
Silyo sindu syawele khakholayo. Silyo sindu syakhakholayo.
Na hata wamama akikataa kusikia kanisani, usilie, usiseme wamenikataa, wamekataa Mungu.
Ata basyala bakhale khukhulila mukanisa. Okhalila ta. Okhalila ta. Walobile wele.
Wewe umelala miaka mingi, miaka 30.
8.
Niangalie hapa Bwana, niongeze sauti. Amelala miaka 30.
8.
Biblia inasema amelala huyu mtu, na kuna watu Yesu anatembea na wao. Wapendwa, sio kila mtu unatembea na yeye ni rafiki yako.
Aha. It's true. Kabisa.
Hamjanipata?
Aha.
Si nzuri kila mtu ambaye anakuhaga, haki zingine ni za
Aha. Up.
haki zingine ni za kiishorati.
Yes.
Kataa miroho michafu, kataa kuagiwa na mashetani, kataa kuagiwa na waganga.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Up.
Kwanza niliambiwa mji huu ya Nzoia kuna bahari iko mahali mapepo zinatokanga ndani. Kuna bahari iko sehemu hii, watu wanaenda wananunua majini na mapepo hapo. Ninatuma mishale ya moto kwa hiyo bahari ambayo inamaliza watu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hautanimaliza, ninalindwa na Bwana.
Ah. Ah.
Hautatumaliza, tunalindwa na Bwana.
Aha.
Yesu atoe majini, atoe na manyoka, atoe na uchawi.
Ah. Ah. Ah.
Yesu atoe.
Ah.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akakuja na mtu huyo anang'ang'ana, struggle kuamka, struggle, anang'ang'ana kuamka, ng'ang'ana, vuruta kabisa manyasi.
Aha.
Wakati anang'ang'ana, Biblia inasema Yesu akamuuliza, nikufanyie nini?
Yeah. Yes.
Wachungaji mnisaidie.
Aha.
Akamuuliza, nikufanyie nini?
Aha. Yes.
Leo natangaza, umefungwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa.
Yeah. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Pepo zitoke, magonjwa yatoke, laana zitoke, vifungo vitoke, Yesu avitoe, Yesu avitoe, Yesu avitoe, Yesu avitoe.
Kwa jina la Yesu. Atoke. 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 Atoke.
Kuna watu wanapenda uking'ang'ana, ng'ang'ana baba. Kuna watu walimcheka.
Yes.
Kuna watu wakiona unateseka, hiyo ndio raha yao.
Aha.
Leo ninakanusha ni roho ya kuteseka, ninakanusha madhabahu ya kuteseka, ninakanusha anga za wachawi.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yesu azitoe, Yesu azitoe, Yesu azitoe, Yesu azitoe. Biblia inasema Yesu akakuja akamuuliza, unataka nikutendee nini?
Yesu nisaidie.
Akaanza kusema, wakati malaika wa Bwana anatibua maji, yule wa kwanza akiingia anapata kupona. Nimejaribu kung'ang'ana, watu wananipita. Leo natangaza kilicho chako kitabaki chako, kilicho chako, kilicho chako, kilicho chako. Yesu arejeshe, Yesu arejeshe, Yesu arejeshe.
Rejesha. Rejesha. Rejesha.
Inuka, chukua godoro lako, enda zako.
Hallelujah. Amen.
Natangaza kwa matanga haya, hautatoka na magonjwa hapa.
Aha. Yes.
Mama, hautatoka na laana hapa.
Yes.
Kama ulikuja na kansa, hautatoka na kansa.
Aha.
Hiyo kansa inanyamaza.
Katika jina la Yesu.
Hiyo sukari inyamaze. Hiyo magonjwa inyamaze. Yesu aitoe. Yesu aitoe. Nimetoka kule mbali na nikuja na nitoke bila wewe kupona. Lazima upone kwa jina la Yesu. Lazima mpone kwa jina la Yesu. Lazima mpone kwa jina la Yesu.
Jesus.
Chochote kimewafunga, iwe ni madhabahu ambayo mlizaliwa juu yake, madhabahu ya watu ambao walikuwa wanapeana sacrifice. Watoto wenyu wakizaliwa na bini za lazima wapeana sacrifice. Hiyo madhabahu ninasema lazima iwaachilie, lazima iwaachilie. Kama ni madhabahu ya ukoo ambayo mlizaliwa ndani, madhabahu ya kuteseka, lazima iwaachilie, lazima iwaachilie, lazima iwaachilie, lazima iwaachilie. Kila mtu simama hapa, lazima watu wafunguliwe. Abilwazi, lazima hao watu wafunguliwe, lazima mfunguliwe. Kuja kwa kumaanisha, usione jirani yako amekuja na wewe ukakuja. Kuja na kwamba Mungu, nitoke hapa na muujiza wangu. Hautalia kuendelea kulia. Mungu hakukuumba mama uoleke uteseke. Iweje wa mama wengine wanaendesha magari, nyumba zao ziko nzuri, maisha ni mazuri, mbona wewe uteseke? Nasema enough is enough.
Tunakataa nguvu zote za giza, bado wadamanu, watu wa giza, tunaharibu hizo mapepo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina
Bomoa hiyo mapepo, hizo laana katika jina la Yesu Kristo. Nyasaye umiguru kusara na bandi bahindura zimoni. Tunakataa hiyo mapepo, tunakataa hizo laana.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanajifanya hao wanaweza, kuna watu wanajifanya wako na pesa.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tunakataa hiyo malaana, tunakataa hiyo mapepo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Mai Beatrice Nabugwangwa Ngokho was born in 1951 in Lihome village, Chwele, Bungoma County. She was the first child to the late Kuka Semei Masinde of the Bakwanga clan and Kuhu Regina Nasike Semei of the Bala clan. Mai Beatrice had several siblings, including the late Isaiah Masinde, the late Julius Wandati, Patrick Wanyonyi, the late Jackson Simiyu, Laban Masinde, Beatrice Nabugwangwa, Pastor Christopher Masinde, Jen Wabilwa, John Simiyu, Susan Nekesa, The late Tunai Juma, the late Abraham Semei, Mary Nandako, the late Haran Semei, Enoch Semei, Joseph Semei, Moses Masinde, Evelyn Nabukwangwa, Ann Nasimiyu, Isaac Semei, Carol Semei, and Naliaka Semei. She was also a devoted cousin, sister-in-law, and aunt to many. Working life. Though she had only basic education and no formal employment, Mai Beatrice had unmatched work ethics. She, alongside her husband and co-wives, worked on the farm with dedication that saw them educate their children. They grew maize, beans, and kept livestock. Christian life. Mai Beatrice's Christian journey began in Lukhome Friends Mission Church. After her marriage, Mai Beatrice joined Pentecostal Assemblies of God, PAG, where she was baptized and remained an active member for the rest of her life. Health and final years. For many years, Mai Beatrice enjoyed good health. However, she developed blood pressure, ulcers, and arthritis in 2020. Through the grace of God and medical care, Mai Beatrice managed to complications until 4th of September 2025. On the fateful day, 4th of September 2025, Mai Beatrice complained of stomach pains in the morning. Mai was rushed to St. John's Mission Hospital, Sirende, but as the doctors attended to her, her condition quickly deteriorated and she suddenly was called home to be with the Lord while surrounded with family members.
Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu wa ishara na miujiza. Namuita mama nyumbani, jamii yake imebaki hapa. Naomba Mungu, yale mama alikusudia kuyatenda yatendeke katika jamii hii. Nataka tuombee neema ya Bwana na ushindi wako uonekane. Kuna wale Bwana watakapoanza safari ya kurejea, neema ya Bwana iende nao. Asante kwa hii jamii. Jina lako litukuzwe, maana wewe ni Mungu, nami naomba na kuamini.
Yesu awatie nguvu, mbarikiwe sana.
Nimepewa fursa ya kusema asante, na katika kuanza shukurani zetu ningependa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kukaa mahali hapa tangu mama atuache mpaka wakati huu tunakamilisha safari yake. Tunamwambia Mungu asante. Ningependa pia kushukuru kanisa la mama ambalo ni PAG, ambalo pia lilikuwa kanisa langu kwa miaka mingi. Lilinilea, nilisema, lilinibatiza, likanioza. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa kanisa hilo na kwa kusimama nasi tangu wakati huo, wakati mzito kama huu. Wamekuwa nasi, wametushika mkono mpaka tumefikia wakati huu. Nataka pia kuwashukuru kamati. Kamati wamehakikisha kwamba kazi hii imekamilika vizuri. Wamekuwa on the ground from that time mpaka leo. Nasema asante zangu zote. Ningependa pia kushukuru ndugu zangu kwa kukubali kushikana mikono na kuhakikisha kwamba matanga ya mama yanafanikiwa. Pia ningependa kuwashukuru majirani, hasa our closest neighbor Peter Kaibe, kwa kuwa pamoja nasi wakati ambapo ndugu zangu wamekuwa mbali, yeye amekuwa karibu sana na kuhakikisha kwamba anatusaidia hata wakati mama amekuwa mgonjwa, yeye amekuwa karibu nasi. Nashukuru siblings wangu, ndugu zangu, dada zangu, hasa Esther. Esther, you have been on the ground. Wakati mama anaumia, you are there for her. Ninakushukuru sana. Mwisho nataka kusema hivi. Katika 2 Samueli 12:15, the Bible talks about David. Wakati mtoto wake alikuwa mgonjwa, alilia, alifunga, akaomba ili mtoto apone. Lakini kwa sababu mtoto hakupona alipoaga, the Bible says alioga, akaabudu, akala, akashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoulizwa kwa nini hivi, akasema ni kwa sababu yeye ameenda, hata nikilia hawezi kunirejea, ni mimi ambaye nitaenda kwake. Wapendwa dada zangu, ndugu zangu, hata tukilia vipi, mama hatakuja, ni sisi tutakaomwendea.
Bwana awabariki sana. Mchungaji wangu Reverend Kutwa Ben wa Kanduyi Faith Church amefika hapa wakati wachungaji walikuwa wameitishwa na yuko pamoja nasi. Na kushukuru sana pamoja na wale waliotoka Kanduyi Faith Church. Love covers a multitude of miles. You covered those miles kwa sababu ulitupenda.
Tumefanya nao kazi kwa uzuri sana. Jamii zote zingekaa kama familia hii, hatungekuwa na tatizo mahali popote. Familia tumewashukuru, Mungu awabariki sana.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kweli kijito cha utakaso nizame kuoshwa na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso mimi nizame kuoshwa.
Sasa jamii muende kwa nyumba mlango pale, tupatane pale jamii na kanisa, twende nje kidogo, mahali mnajua, msiende mbali sana. Okay? Safari yake ya mwisho ni hii. Nataka tukamilishe safari yake kwa amani. Tunapotembea tusiwe na kelele, mtu asitoke ndani kwa na kwenda huko na kuzungumza. Kiona roho kidogo, tafadhali usikae karibu, kae nyuma, ili safari ya mama iwe sawa na ibarikiwe. Bwana wabariki sana. Baba Mungu wetu, tukushukuru Bwana kwa nafasi ambayo umetutenga kwa ajili ya huduma huu. Baba huyu ni mmoja wetu ambaye tumetenda naye kazi kwa madhabahu haya, kwa akitoka katika nyumba hii Bwana kwenda kuhudumia madhabahu haya. Siku zake zimekoma, hatarudi ndani tena, hataongea tena. Kwa hiyo ninakuja kinyume cha mambo mengine ambayo atakarudi katika jamii hii, na kuja kinyume cha kila minuko na kila visirani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, jamii wabaki na amani tunapoondoka na mwili huu, baraka za Mungu zitangulie mji huu. Kwa Yesu Mwokozi naomba na kuamini. Maana tunajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Kwa ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tuuchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo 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 ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Neno la Mungu libarikiwe.
Baba Mungu wetu, mama alipotoka mahala hapo akienda hospitalini alikuwa hai, na Mungu wakati ambapo ulipotoa uhai wake hatarudi ndani tena. Safari yake ya kumalizika tunaiombea kwamba Mungu, wanaosalia familia wabarikiwe na kazi yako itendeke ulivyoanzisha mwenyewe umalize. Kwa jina la Yesu na Bwana kuamini. Amen.
Kwake Yesu nasimama, wala ndiye mwamba ni salama.
Katika yeye anitiaye nguvu. Alizibeba Yesu msalabani, wala sichukui laana yake.
Baba wetu wa mbinguni, tumetembea na mwili huu katika gwaride ambao dada alitembea akiwa hai, ili kwamba siku moja watatembea naye. Tumefika mahali ambapo mchanga umepasuliwa kumchukua. Bwana, tunabariki mji huu, tunabariki kaburi hili katika jina la Yesu. Inavunja kila minuko na kila kisirani katika jina la Yesu pate kushindwa. Asante kutenda hayo kwa Yesu Mwokozi, naomba na kuamini. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja naye? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi katika kitu kilicho kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umewekewa mipaka yake asiyoweza kuizuia kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika hata atakapotimiza siku zake kama alivyoajiriwa. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Neno la Mungu libarikiwe.
Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu ni kazi yako uliyoianzisha ya kwamba maisha ya mwanadamu duniani siyo mengi, hufika mwisho kwa haraka wakati umeamuru. Na Baba, tazama Mama Beatrice amefika mahala pake, na wewe umemtoa Kristo tayari kuingia mahali palipochimbuliwa. Ni kwa sababu mwanadamu anapozaliwa siku zake hukoma, na kwa sababu siku zake zimekoma, na jemedari tunamrudisha mahali ambapo alipoamriwa. Natangaza ni jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
My life goes on in endless song, above earth's lamentation. I hear the real, though far off hymn that tells a new creation. Through all the tumult and the strife, I hear its music ringing. It sounds an What though the tempest loudly roars, I hear the truth it liveth, and though the darkness round me close, songs in the night it giveth. No storm can shake my inmost calm, while to that rock I'm clinging.
Kwani kisha pita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena, sitarudi tena. Kisha roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea. Neno la Mungu libarikiwe.
Amen. Mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi, na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake. Ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini, nasema nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa ya udongo, ngozi yangu hufumba, kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kuvumia, nazo zapita pasipo na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana uko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza akatoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Neno la Mungu libarikiwe.
Amen.
Beatrice alitoka mchangani, toka udongo. Ameishi kama mwanadamu, amekula kama mwanadamu, ametembea akitoa ushauri. Anarudi mchangani kama alivyotoka ndani kwa mchanga. Kwa uwezo na mamlaka ya Mungu, Mungu mwenyewe amefanya haya. Anarudi mchanga alimotoka, na Bwana abariki jamii zake. Mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi, jivu majivu. Ewe Mwenyezi, ulimleta Beatrice kwa mapenzi yako na kwa miaka uliyotaka aishi, zimetimia kulingana na mipango zako Bwana Mungu. Alale salama, aume mchanga, alale salama hata siku ya parapanda itakapolia, wafu atakapofufuliwa kwenda kumlaki Bwana. Amekuwa katika Mkristo kwa miaka uliyojua, safari na shughuli zake zote Bwana ulizijua. Tunakamilisha kazi zake leo Katika jina la Yesu hataonekana tena katika jamii hii, na kivuli chake kisionekane tena katika jamii hii. Amekuwa tofauti tofauti kati ya walio hai na waliokufa. Beatrice ulale salama hata siku ya parapanda. Tunakemea kila aina nguvu zote na kila ndoto za kimapepo ambazo zinaweza kuamuka na kuleta vitisho katika jamii hii katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Yesu, Beatrice lala salama hadi siku ya parapanda. Kwa Yesu Mwokozi naomba na kuamini.
Amen.
Thank you. Sijui jamii mnataka kufanya nini, hatutaweza kungoja mpaka wakorogee. Sijui mtatupa ruksa tumalize kabisa kazi, alafu mbaki mkitenda jua, sivyo? Tukubaliane eh? Asante mno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla hatujamaliza kabisa na maombi, tutapata wimbo mmoja wa kuweka maua, na maua utasonga nyuma kidogo, muweke tu maua hapo, alafu baada ya kuimba usiweke tu kabla waje kuimbia wimbo. Kuna waimbaji wanajua. Naweza kwenda round.
Abandu balayi bamenyanga
Baadaye mtakuja kuweka tu baada ya kumaliza.
Osi alelilyoba mukibala o Yesu abetsanga omundu omwoyo mulayi nomulabu Yesu alamuha itaji osi hali nilyoba mukibala isho o Yesu abetsanga mbasu omundu omwoyo mulayi nomulabu Yesu alamuha itaji
Wewe mchanganyikiwa, shaweka ama yeye kama hiyo iweka chini pengine. Weka wimbo yake chini.
hali nilyoba mukibala isho o Yesu abetsanga mbasu omundu omwoyo mulayi Yesu alamuha.
Hebu tusimame imara, msimame ngumu, maana Bwana anafahamu kila jambo. Msimame mjue Yesu. Yesu atembee nanyi, nanyi mtembee pamoja na Bwana. Bwana atawatendea mambo mema. Tutalisoma neno la Mungu la mwisho, alafu tukamilishe kazi hii, tuachie jamii hii nafasi hii. Tutasoma kitabu cha Danieli.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Amen. Tuseme amen.
Amen.
Yatakuja kufanyika, si ndio? Maana tunangoja kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Yesu atakaporudi, wale walio wake watasikia tarumbeta zikilia, waliolala mauti watasikia sauti hiyo, na wote watatoka ndani ya makaburi kwenda kumlaki Bwana. Tuseme amen.
Amen.
Watatoka, na usiulize watatoka na mwili gani, maana hiyo ni shauri ya Mungu, ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Watatoka kwenda kumlaki Bwana hewani. Kila mmoja atahukumiwa kadiri ya kazi aliyoifanya akiwa katika mwili. Kila mtu atahukumiwa, si mama peke yake, si kijana peke yake, si mzee, kila mmoja. Na yule atakayekosa kupatikana katika kitabu cha uzima atapata hukumu. Wengine watakuwa na uzima wa milele, wengine watahukumiwa milele. Wapendwa, tutende mema, tupendane katika ulimwengu tulimo, maana siku yaja ambao hutakuwa na nafasi ya kuamua mambo yako mwenyewe. Kuna dioke wetu ambaye atakayesimama kwa niaba yako. Bwana awalinde, Bwana wagasize, Bwana wa Beatrice, Mungu awe pamoja nanyi. Mungu, mkono wa Bwana uwalinde. Bwana atangulie awe safari, awe nanyi katika safari zenu zote. Biblia inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, si ndio? Kwa hiyo Mungu awatangulia popote mtakapokwenda.
Na lolote ambalo anaenda kushika na mikono yenu libarikiwe. Nanyi pia uzao wenu ubarikiwe. Mzae watoto muite Beatrice na Okao na wengine. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muoe, muolewe watoto, waoe watoto, wazae wa baraka, msome muende ng'ambo, muende mbali. Tumekamilisha kazi hii kulingana na taratibu wetu wa PAG Kenya, ya kwamba hatutarudi tena katika kaburi hili kufanya ibada yoyote hapa. Mtu yeyote akija hapa aende kuwaombea kwa nyumba, lakini asije kufanya ibada yoyote juu ya kaburi hili. Tumekamilisha, tumefunga. Watu wa Mungu, watoto wakiwa hapo, wale ambao watakaoenda safari, Bwana watangulie waende na amani. Wale wataenda kufanya kazi, Bwana wabariki. Wale ambao milango zimefunguliwa, Mungu awafungulie. Muwe na wakati mwema, maana ni Mungu anayepeana. Kwa hiyo tumekamilisha kazi ya mama, hatuna jambo lingine lolote. Jamii, mkiwa na jambo la kufanya, mfanye tu wakati huu, na hatutaki tena ibada nyingine yoyote juu ya kaburi hili. Neno la Mungu libarikiwe.
Familia, nataka kuamini hivi, wengi hamtoki mbali sana. Tutoe jam katika mji huu, wale wa karibu sana wabaki wakipanga mambo yao, wale wengine mwende nyumbani, bado saa ingaliko. Ukimaliza hivi, pata chakula kidogo, uanze nini safari. Alafu familia kwa ajili ya maombi, sekesho tukutane kanisani, tumalize maneno, kila mtu awe na uhuru wa kufanya mambo yake.
You stood by me when I was young, and you were my guiding light all the way. Your strong arms, your wise smile, follow me all the way. You taught me to dream and grow, to face the world and express myself. Your voice still rings in my head. A love like yours is hard to find. Dear Father, you are my hero, the hero of my heart, who has been with me since the beginning. Your strength, your love, your goodness will guide me every day. Dear Father, you are my hero, the hero of my heart, who has been with me since the beginning. Your strength, your love, your goodness will guide me every day. You have given me grace in the midst of trouble, and you have always been my safe place. Your sacrifice, your endless care, this bond is strong, incomparable. And show me the meaning of experimenting, touching the stars and the sky. No matter where my journey takes me, your love is the compass that will always guide me. Dear Dad, you are my hero, my heart, and you have been with me from the beginning. Your strength, your love, your goodness will guide me every day. You are my hero, my heart, and you have been with me from the beginning. Your strength, your love, your kindness will guide me every day. Dear Dad, you are my hero, my heart, and you have been with me from the beginning. Your love is the compass that will always guide me. No matter where my journey takes me, your love is the compass that will always guide me. If words were in line with your principles, they would tell the story of heaven on earth.